Sasa umenileta hapa tumekaa, uongei, uko kimya, una shida gani?
Ah, ndio maana nimekuwekea movie pale uangalie. Umeona hapa naishi mimi na mama na baba, lakini wote wameenda kazini. Nimebakia mwenyewe hapa kutwa nzima, hamna mtu.
Sawa.
Mm. Na hapo unapoona, yaani sio kusema kwamba kuna mtu anaweza akaja kuingia. Hamna, hamna. Yaani hamna kabisa. Yaani hapo unaweza ukakaa hapa mzee. Kwa mfano kama saizi umeona saizi saa 6 hivi. Yaani mpaka saa 12 haingii mtu wala hamna mtu anakuja kugonga hodi.
Sawa.
Mm. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nimekuelewa. Nimefurahi, nimekuja hapa nimepaona. Nimepajua kwenu. Nilikuwa tu nimepajua ndani, maana nilikuwa tunakujaga nje huko nje basi. Kwa hiyo leo nimeingia mpaka ndani nimepaona.
Hii umeona chumba hiki hapo?
Mm.
Hiki ya baba na mama. Chumba cha huku hiki tunaekaga tu vitu. Chumba kile cha kule mwishoni mwishoni kule.
Mm.
Ndio changu mimi. Kile kule.
Ah, mlango huo.
Kule mwishoni kabisa hapo huwezi kupaona mpaka uende kule. Hapo sasa
Ah, nishauona mlango si ule pale.
Yaani hapo ukitaka kupaona vizuri ukisema unyanyuke hivi unaenda kwa vile ndio unapaona. Unaona kule yani au nikupeleke. Yaani twende kwa.
Si ule pale.
Ah, twende tu kwa pande.
Ah, nishauona si ndo mlango ule pale.
Eh, yaani kwa vile pale ukisogea ndio unapaona vizuri.
Nishapaona bwana. Siku nyingine nitakuja niingie mpaka huko ndani nipaone.
Yaani umeona kwa mfano kama hapo umeona hapo umeangalia. Unajua hapo kuna milango miwili. Mlango wangu mimi ule unaofuatia.
Nimeuona sio wa mwisho umeniambia.
Ndio maana nilikuwa nataka nikupeleke pale ili ukauangalie vizuri.
Siku nyingine bwana, sio lazima leo tu nije hapa nijue nyumba nzima. Leo nimepajua hapa sebuleni. Siku nyingine tutapanga, nitakuja nitapajua zaidi chumbani, sijui yuko wapi store, sijui wapi, nitajua zaidi kila sehemu.
Yaani kule, yaani kwa mfano umeona hapo kwanza ujisikie. Umeona hata ukienda kule sio kwamba eti kuna mtu anaweza akaja hapa akakuona. Yaani hapa ni mimi peke yangu na TV tu.
Mimi nimependa mbona mazingira ya hapa.
Ndio maana nikasemaje kama inawezekana. Yaani okay.
Bwana Musa nini lakini sogea hivi joto, unajua hali ya hewa feni yenyewe hujawasha. Joto ni kali.
Yaani hapa umesikia di? Yaani hapa kwa mfano hii TV hapa bwana kule umeona kule chumbani. Kule chumbani kule mna TV kuna movie kule. Tofauti na hizi.
Ah, mwenzako movie hata sipendeleaji. Kwa hata hii tu ngoja tu nipoteze nayo muda. Kwa hata kama nikienda huko tuweza kuangalia hizo movie zako. Yaani hapa baadaye ungeniletea hata maji, juice. Wewe kazi tu kuniambia ni movie ni movie.
Kule ndani kwangu na kifriji kidogo dogo kina juisi, kina maji, kina maepo. Eh.
Ndio baadaye ungeenda kuchukua ukaniletea.
Sasa umeona kule wewe ndio upendi movie. Ila kule ni comedy zipo, vikatuni, movie za wanyama. Ushaona? Alafu kule mimi sina naniu hata naniu. Taarifa ya habari kule unaangalia.
Basi siku nyingine mimi nitakuja kuangalia hiyo katuni, sijui nini. Ila kwa leo ngoja tu ni sababu niridhike na hicho hicho niwekea hapo. Kama hivyo naridhika na enjoy na angalia. Wacha tu niridhike nacho.
Umeona hivi? Hii unaiangalia hapa hivi. Haki ya Mungu kule ni mara tatu ya hivi. Yaani wewe mwenyewe ukienda kule chumbani kwangu utapenda.
Musa, nimekuelewa lakini siku ingine. Leo acha niishie hapa hapa sebuleni. Siku nyingine tena uko chumbani nitaona hiyo friji, nitaona hizo movie, lakini leo acha kwanza nigande hapa hapa.
Umeona kwa mfano kama umeona hivi. Umeona tumeacha mlango wazi. Lakini hamna mtu aliyeingia. Hapana hata mtu aliyepiga hodi. Yaani mimi nipo mwenyewe. Yaani hata ukisema kwamba eti tunakuja tunakaa hapa au tunaenda kule kuangalia movie chumbani. Yaani hakuna kitu chochote kinachotokea. Yaani mambo yote yanakuwa fresh. Kwambie. Alafu umeona unajua hii hapa ni kwenye umbo. Ila kule chumbani sasa nina flash. Kule chumbani nina flash. Kuna vitu vikali hatari. Yaani umeona hivi? Tofauti na hivi. Tofauti kabisa na hivi. Kule kwanza kuna mzigo kwa flavor, tunaenda kuangalia na muziki. Kule kuna muziki.
Kwa sababu hii movie tunaanza kama kuielewa kwa ngoja nimalizie hii mimi inanitosha.
Sasa umeona hii unaielewa, ila hii mbaya. Kule chumbani kule anaojajua tu.
Yaani shida tu Musa hujui. Mimi nimeridhika na hapa, naomba unielewe. Huko chumbani unapopasema siku ingine Musa, au unataka kuniboa, basi mimi nitaondoka.
Ah, wewe usiondoke. Wewe usiondoke. Mimi nilikuwa tunazungumzia kwa sababu mimi nilikuwa natakaje, unajua? Wewe si unapenda movie. Mimi nilikuwa nataka ukuwekee movie kali.
Angalia huo msitu.
Eh. Sasa muona sasa movie za kule.
Unaona?
Msitu wake mkubwa kuliko hata huu. Umeona?
Ah, hiyo ndio ile chainsaw.
Sasa movie ya kule sasa msitu wake mkubwa kuliko hata huu. Yaani kuliko huu mimi nakwambia kia Mungu utamisi kudanganya. Kama mimi nakudanganya ukiingia tu unatoka. Yaani kama mwisho, sikia, sikia basi tufanye hivi. Tunaenda. Kama hamna movie kali zaidi ya hiyo, unatoka. Unaingia tu hapo unatoka.
Ah, bwana mimi Musa naisha kwamba siingi. Mbona unataka kuniboa sasa?
Ah, basi. Lakini umesikia.
Ah.
Wewe unataka nikusogelee.
Sasa hivi ni joto. Vipi ndio wakati tunasogeleana sogeleana?
Kwa hiyo chumbani kwangu ndio unataka.
Siku ingine.
Nilikuwa nataka tu ufikie hata pale kwenye mlango pale uone tu hiyo.
Eh, hey.
Ah, ndio usikasirike.
Nini? Ah ah, unaniboa sasa.
Usikasirike. Basi basi sasa. Mtu anaweza kaongea tu hivyo kwa sababu tu ni anataka kujifurahisha. Hata
Na mimi nimeshafurahi, nimekuambia inatosha. Kwa nini unaniforce chumbani chumbani?
basi. Lakini hata penye ngoja basi nifunge tu milango hapo tunaweza kwa nini. Unaona?
Ukana nini?
Wewe funge mlango. Ndio. Ndio.